Usiwahi kupingana na kupigana na mtu mwenye matokeo. Achana naye, achana naye kabisa. Yaani hata kama mnasema kwamba oh, anatumia uchawi, ni mtumishi wa Mungu, si anatumia uchawi, achana naye. Mtu wa matokeo huwezi ukapigana naye, matokeo yatapigana na wewe na huyo mtu atanyamaza kimya. Achana na mtu mwenye matokeo, achana naye kabisa, achana naye kabisa. Hata kama anatumia uchawi, achana naye, hakuhusu. Achana na mtu mwenye matokeo, achana naye kabisa. Yaani hata kama anatumia uchawi, achana naye. Oh, fulani ni mtumishi lakini anatumia sijui uchawi, achana naye, achana naye kabisa. Hata kujibu, lakini matokeo yatakupiga usoni mpaka watu watashangaa kwamba achana naye. Haleluya. Mtu yoyote unayeona kwamba hata akiomba watu wanapona, hata kama anatumia na dumba aina gani, achana naye. Unapambana na matokeo kwa kinywa, alafu yanaendelea kutokea. Achana na mtu wa matokeo, achana naye kabisa. Tunataka matokeo. Yaani hata kama Mungu amekufunulia akakwambia kwamba huyu hatumii nguvu zangu lakini ana matokeo, bado achana naye. Hajakwambia pigana naye, alikufunulia tu ili na usikimbilie huko, kwa sababu chanzo sio cha kiungu. Lakini ukitaka kupigana naye utapata followers kwenye mtandao, utapata wengi sana wa kukusupport, lakini hamwezi kufanya kitu. Kama mngekuwa mnaweza kufanya maandamano kwenda kumuondoa, napata hamwezi. Mtu wa matokeo unaachana naye kabisa. Narudia sentensi hii kwa sababu nataka nisaidie mwili wa Kristo, kwa sababu mnapigana vibaya. Lakini jambo la mwisho, hakuna mtu aliyepewa wito wa kukosoa watumishi wa Mungu. Hayupo. Unajua kwenye Biblia hakunaga wito wa kukosoa. Hakuna aliyepewa wito huo. Tuna huduma tano kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hatuna huduma wa kubomoa mwili wa Kristo. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu akaniambia, sasa nimeenda mji fulani, natafuta pa kusali, nikasali wapi? Aliuliza swali nzuri. Nikamwambia tafuta kanisa lenye Mungu ukasali, lakini epusha hapa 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 na hapa na hapa. Acha kabisa hapa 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 na hapa, usiguse, tafuta kwingine. Kwa nini? Kwa sababu kweli unaweza kukuta kwamba fulani unayo matokeo, lakini nikikupiga najipiga mwenyewe, kwa sababu na wewe unaitwa mtumishi, naharibu na jina langu pia. Mungu atakuchekesha vizuri, na akimalizana na wewe sasa tutazungumza, umeshashuka, una matokeo tena. Ukiwa na matokeo, yani wewe uwezi ukaponya hata kichwa. Yani mtu anaoma tu ya kichwa, uwezi ukaweka mikono mtu akapona, alafu unaponda mtu ambaye ananyanyua mikono, watu wanatembea, wheelchair zinawekwa pembeni. Una akili gani? Yani hata kama hizo hao watu wamesukuma, yeye amewasukuma kuingiza kwenye stadium akawaweka, bado ni matokeo. Huyo mtu ana akili za ziada. Ndio maana niwahi kuambia hivi, usimuite mtu aliyefanikiwa kukudanganya mjinga. Amefanikiwa kukudanganya alafu unamuitaje mjinga? Anakuwaje mjinga? Yaani mtu eti mtu anasema shetani mjinga. Yaani mtu aliyeweza kuteka ulimwengu kiasi hiki alafu mjinga ni mtu naomba nisiende sana. Kama mimi, mfano mimi, basi sijaitwa na Mungu au yote hayo, niseme tu kwamba yote hayo haya. Alafu nimeamua Mungu amefanikiwa au basi kwa nguvu hizo sijui nilizozitoka. Nilizozitoa sijui, basi nisiseme sijui. Nimeamua, nimefanikiwa kukuweka umekaa chini na unanisikiliza na unasema kwamba huyo ni Mungu. Alafu unasema mimi ni mjinga. Ah, basi hujawa na akili nzuri. Basi nani mjinga? Nani mjinga? Sikiliza hii, sikiliza hii, sikiliza hii, sikiliza hii. Hakuna muongo asiyejua kweli. Hakuna muongo asiyejua kweli. Nikikudanganya ina maana kwamba kweli naijua, kwa hiyo nitaitengenezea mazingira ili usiutafute. Hakuna Mungu asiyejua kweli. Hivi nije kwako nikudanganya, lakini tabia ya uongo iko hivi. Inaanza kwa kudanganya wewe, ndio uondoke kwenda kudanganya mwingine. Hatojua. Simeanza kuna wewe. Uongo umeanza kwa kudanganya kwanza kabla hujaondoka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo huo uongo umeanza kumdanganya nani? Wewe ndio ukaenda kudanganya mwingine. Kwa hiyo uongo una uwezo wa kuanza na wewe. Na ndio maana shetani alimpima Mungu kwa chini ya kiwango, akasema nitaipandisha kiti changu. Alipigwa. Alishughulikiwa. Uongo wake ulianza kumdanganya kwanza. Ili uitwe muongo inaanza na wewe. Na lazima ujue kweli kwanza. Inakuconvince kwanza. Inakutengeneza vizuri. Ndio sasa unamuondoa. Hivi leo hii niseme kwamba Mungu amesema ya kwamba kuna, kama jambo nililosema mwanzoni, Mungu amesema kuna watoto si wamefungwa sehemu, wako sehemu, wametekwa sehemu. Alafu uongo. Si umeanza na mimi kunidanganya na kunipa imagination ya kwamba kuna watoto wako sehemu. Tumeanza na mimi. Hey, ni uongo na umeanza na mimi. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo sivipendi, unaona hata unaosema manabii wa uongo walianza kujua kweli kwanza ndio wakaingia kwenye uongo. Na kumuita mtu muongo ni kumpa cheo cha kwanza ni kujua kweli. Cheo chake cha kwanza anajua kweli. Hivi dhani kuna muongo mjinga? Anafahamu anachokisema. Kama afahamu, anaitwa shahidi wa uongo. Anashahidia uongo, sio muongo. Kwa nini haukuja kanisani? Nilikuwa na kazi nyingi. Wewe.